Nipo na Kevo mara baada ya mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara kumalizika, Young Africans wakibuka na ushindi wa magoli 6-0 dhidi ya Ken Gold. Nataka tupatie maoni yake kuhusiana na mechi ya leo na mambo mengine ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Young Africans. Mambo?
Poa poa ndugu yangu.
Uko vizuri?
Fresh kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea poa.
Goli 6 dhidi ya Ken Gold.
Na ni goli nyingi kweli kweli, na kama tungekuwa makini zaidi hawa walikuwa wanaokota tatu 10, lakini vile huruma za washambuliaji wetu na kosa kosa zile za hapa na pale, mechi imeisha kwa 6-1. Ni magoli kwanza mazuri, hakuna goli ambalo utasema labda hili ni la penalty. Ilikuwa ni kiki Yanga wamewekewa kipa tu peke yake, wamepata. Tumeshinda magoli 6 yote ya move. Hii lazima ikutishe, tumeshinda magoli 6 yote ya move. Mimi nadhani sasa hizi Ken Gold tushaachana naye, kama nilivyokuambia msimu huu, mzunguko huu wa pili wa kumalizia duru la pili la ligi. Kama Yanga alikufunga duru la kwanza moja, duru hili ni mawili. Kama alikufunga mawili, duru hili ni manne. Tulianza na Kagera Sugar, tulimfunga Kaitaba mawili, tukaja tukamfunga hapa manne. Ken Gold tulimfunga moja kule kwao Mbeya Sokoine. Sasa kwa sababu Morrison aliweka mdomo mwingi sana, akasahau hii ni MC Chunya na sio MC Ken Gold, ndo amewaponza wenzio, wamekufa hapa chuma 6-1. Sasa next stop ni JKT Tanzania. Alifungwa 2 Chamazi kule kwa wachawi. Na sasa tunaenda nyumbani kwake pale Isamuhyo, ambayo msimu jana alitukazia na goli letu akalikataa 0-0. Sasa mwenzie Ken Gold ashanyolewa zake huko huko, watie maji.
Jana mechi imeahirishwa leo.
Sio wanasemaga wanajeshi wananyoaga vipara. Sasa watie tu nywele zozote zile maji, waje wanyolewe. Tunakuja kuwanyoa nyumbani kwao mbele ya wanajeshi wao.
We. JKT Meja pale.
JKT Tanzania, Meja Jenerali Isamuhyo, tunakuja kuchukua alama tatu muhimu na magoli kuanzia 4. Kama ulidhani magoli 4 ni magumu kuyapata mkoani, Young Africans tunaenda kwa sababu kule ni mkoani she. Kule Mbweni huwezi kusema huko da.
Mbweni Dar es Salaam bwana, upepo wa bahari mzuri kabisa
Wewe Dar es Salaam, Dar es Salaam vijijini. Haya basi Dar es Salaam vijijini. Kwa hiyo sasa hizi focus kubwa ni JKT Tanzania. Ken Gold hawa wameponzwa tu na Bernard Morrison. Dozi yao ilikuwa ni magoli mawili tu.
Bwana. Sead Ramovic ameondoka, Hamdi Miloud ameingia kutoka Singida Black Stars. Yanazungumzwa mengi sana leo hii na story kubwa ndio yenyewe. Maoni yako ni yapi?
Coach Ramovic hajaondoka tu, semeni ameondoka na ameacha fedha za kutosha ndani ya kikosi cha Young Africans. Ndio kocha pengine kwenye miaka hii mitano ya mwisho hapa ligi kuu ya NBC kuuzwa kwa fedha nyingi. Hatutaki tu kuweka wazi watu wajue ni shilingi ngapi, lakini fahamu ni pesa nyingi zaidi. Sasa inapokuja option unataka kumuuza kocha kwa fedha kubwa, hauwezi ukamng'ang'ania. Sasa umeona yeo Yanga hatuna kocha mkuu kwenye timu, tumemchukua tu mkurugenzi wa ufundi, tumemwambia asimamie hii mechi na tumeshinda magoli 6. Sasa kocha wetu akianza kuimplement mbinu zake, kazi inakuja.
Mechi inaendelea, waliokuwa wanaangalia kwenye TV walikuwa wanamuona yuko pale jukwani, alikuwa ananusi vitu.
Kocha alikuwa anausoma mchezo. Unajua kocha mzuri lazima hata kama akiwa hayupo kwenye benchi, akiwa jukwaani, lazima usome mchezo. Mimi nadhani kocha ambaye kwa nilivyomuona kule YouTube na nilivyomfuatilia mwenendo wake, timu alizowahi kufundisha, ni kocha mzuri, anakuja kuongeza kitu ndani ya kikosi cha Young Africans. Zama za Ramovic zimeshakwisha, zile zama za kupresi, kwenda mbele, gusa achia twende kwao zimeisha. Uzuri kocha amegusa, ameachia, ameondoka, lakini ile gusa achia twende kwao ameiacha ndani ya kocha Young Africans. Umemuona Clement Mzize? Mbona kama hamuoni?
Magoli 9 sasa hivi.
Magoli 9, na wamshukuru sana kocha wetu aliyokuwa anasimamia mechi ya leo Maulin. Amekuwa na roho tu ya kuwahurumia wale Ken Gold. Clement leo alikuwa anataka kuondoka na mipira kama alioondoka nayo jana Stumai kwenye ligi ya wanawake. Kafanya tu utu uzima fulani ile wa kuwaonea watoto hata kama wanashuka wasishuke kwa huzuni kiasi kikubwa. Mimi nadhani Clement ataendelea kufunga, achezi dakika nyingi, lakini dakika hizo hizo anacheza. Ndio mshambuliaji pekee kwenye wale top 5. Yes, anaongoza. Clement ndio mshambuliaji pekee yake hana goli la penalty, hana goli hata la free kick. Yaani magoli yake ni nginja nginja tukimbie. Hata Princess unamwona anakosa sana lakini anafunga pia, amefunga mawili, ameassist mawili. Nitajie kuanzia ligi hii imeanza. Ukimtoa Chasambi kuna mechi alipiga hat-trick ya assist. Hata hakufunga. Dube ndio mchezaji wa kwanza tokea ligi imeanza, amefunga mawili na ameassist mawili. Amekosa mengi lakini amefunga mawili, ameassist mawili.
Kahusika kwenye magoli 4 kwa ujumla.
Kwenye goli 6 za leo Dube amehusika kwenye magoli 4. Sasa unamtukana vipi? Man of the match amedeserve tena katika siku ambayo ametoa tuzo ya man of the match, hakuna kelele yoyote, ni ya Prince Dube.
Ni halali.
Dube anaendelea kufunga, Clement anaendelea kufunga. Watupe mkono tushindane.
Tuachane na hilo. Singida wanalalamika mmemuiba Miloud. Lakini biashara ya namna hii sio ya kwanza kufanyika kati ya Singida na Yanga, lakini malalamiko ni mengi, mmemuiba na wameshtuka sana.
Singida walikuwa wanalalamika sisi kumuiba kocha wao. Leo tena wanalalamika Clement Mzize kuichukua nafasi ya Elvis Rupia. Yaani Singida naona kama wiki hii watalalamika sana.
Mshtuko bado unaendelea.
Mishtuko kama alikuwa ameshtuka yule Masaza baada ya kuona kocha ameibiwa, sasa hizi atakuwa na mshtuko mwingine wa kumuona Clement yuko juu na sio yule Elvis Rupia. Na tunataka hawa Singida tuwashtue mpaka wazimie. So nasema ni tawi letu, tunataka tulishtue hilo tawi mpaka wazimie.
Uwe na huruma.
Mishtuko inaendelea. Huu ni mshtuko wa kocha, kuna mishtuko sasa, kuna double double impact ya mshtuko inakuja.
Waswahili husema akufae kwa dhiki ndiye rafiki ama ndugu, amewafaa wale.
Wewe ndo unaona Singida ametufaa kwa dhiki. Kwanza Singida ametupa mechi ngumu sana pale Amani Complex. Kwa hiyo kama unadhani Singida ni tawi la Yanga, endelea kujidanganya. Yaani Singida hatutaki tu washtuke, tunataka watetemeke. Na tukifika pale Liti, yaani katika kitu ambacho bodi ya ligi wanatakiwa wafanye haraka, mechi ya FA kama Singida hawajatoka wale Black Stars, watupeleke pale Liti, kwa sababu najua mechi yao ya nyumbani washatupeleka Zanzibar, watupeleke pale Liti.
Kwa hiyo watakuja Benja, oh.
Bana, hawezi kukaa hapo ukasema Young Africans tushindane na Singida Black Stars kwenye kuwania kocha. Wewe ndo kocha sasa hizi Teddy. Yanga hii hapa, Black Stars hii hapa. Unaenda timu gani? Ramovic ameona Yanga hii hapa, Belouizdad hii hapa, Waarabu wanalipa, Yanga hakuna hela nyingi kama za Belouizdad. Kaamua kuondoka. Sasa kwa nini Belouizdad hawashtuki kupata kocha mpya, hawashtuki Singida kuibua kocha?
Hatari kweli kweli.
Watakuwa wanalialia tu, lakini sisi tunawaambia mtoto mdogo yake ni nepi.
Bwana, asante sana.
Shukrani sana, tukutane Meja Jenerali Isamuhyo JKT, wazee wa vipara, tunakuja kuwaparura.
Samuyo. Sawa bwana.